TV unasikiliza majibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shehe, naomba niulize swali.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Said bin Fadhili, napiga simu kutoka mkoa wa Morogoro.
Sheikh Saidi kutoka Morogoro, karibu bana.
Asante. Swali langu nauliza hivi, sheria ya dini ya Kiislamu, kambale anaruhusiwa kuliwa kama kitoweo?
Naam. Kambale.
Naam.
Nimekupata. Una swali jingine?
Halo?
Una swali jingine?
Sina lingine.
Kambale anafaa kuliwa? Kambale huyu unaona kambale ni samaki na anaishi kwenye maji. Viumbe hai vyote vinavyoishi baharini, baharini kwa maana bahari ya chumvi na bahari ya maji tamu kwa maana maziwa na mito, viumbe vyote vinavyoishi humo havina uwezo wa kuishi, haviishi nje. Viumbe vya baharini vyote ni halali, isipokuwa vile ambavyo vitakuwa vimethibitika kwa kutajwa kabisa kwamba hivi ni haramu, hivyo ndio vitakuwa ni haramu, au vile ambavyo vitakuwa vina sumu. Na sidhani kama kuna samaki au kuna kiumbe cha baharini kilichotajwa moja kwa moja kwamba ni haramu, isipokuwa baadhi ya wanawachuoni wamechukizwa na baadhi ya majina ya baadhi ya viumbe vya baharini. Kuna samaki anaitwa khinzirul bahri, nguruwe wa baharini. Sasa wanawachuoni wengine wakaona tabu, sasa wewe ushamuita khinziri alafu inakuwaje tena awe halali? Lakini kiuhalisia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni tahara na mfu wake pia ni halali. Kilichokufa, yani wale wa viumbe vinavyoishi baharini na vikafa humu baharini pia ni halali, kama bado havijaharibika vikakutia matatizo. Kwa maana hiyo viumbe vyote vya baharini ni halali. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu, mmehalalishiwa viwindo vya baharini na chakula cha baharini pia. Kwa hiyo vitu vinavyoishi kwenye maji kwa maana ya bahari, mito, maziwa haya, hivi vitu ni halali, labda vile ambavyo vitathibitika kuwa na madhara.